Nimekuwa mteja wa NMB kuanzia mwaka 2007. Kwa nilianza na biashara ya maduka, nilikuwa na duka la rejareja. Baada ya kupata elimu mbalimbali kutoka NMB, ikabidi nibadilishe biashara kutoka katika maduka mpaka kuingia kwenye biashara hii ya sembe. Biashara hii nimeanza mwaka 2014 mpaka leo hii ni miaka kama 6. Biashara hii nimeanza na tani 3 mpaka leo na matani na matani, na na uwezo wa kukoboa kwa siku tani 18 mpaka tani 20. Kipindi hicho cha hapo nyuma ilianzishwa NMB Business Club. Tukawa naenda kwenye mikutano mbalimbali ya NMB, kule tunakutana na wafanyabiashara tofauti, kukawa na fursa mbalimbali, watu wanaelezea biashara zao, ndipo nilipotamani na mimi kujiunga katika biashara hii. Nikaingia kwenye biashara hii mwaka 2014 nikiwa na mtaji mdogo sana. Nikawa napata elimu kupitia NMB na wasimamizi mbalimbali ya NMB wakinisaidia jinsi ya kukuza biashara yangu hii. Wakati huo nimeanza 2014, nilikuwa nimeanza kwa kuboresha kwa watu wengine ambao wana mashini zao. Nilikuwa nafanya biashara, nimefanya biashara. Baadaye mwaka 2017 ndipo nilipokodi godown na kuweza kufungua mashine zangu, kufunga mashine zangu mwenyewe na kujiendeleza. Mpaka hivi sasa nashukuru nimeweza kujenga godown langu mwenyewe na kuendelea na biashara yangu hii ya kukoboa na kusaga sembe kupitia NMB. NMB ndio imeniwezesha kufikia hapa. Lakini sio hivyo tu, nimeweza kutoa ajira kwa vijana, kwa kina mama, na wao pia inawasaidia katika kuendesha maisha yao. Mimi kama mimi naipenda NMB, naifurahia NMB, maana nikifika NMB najihisi kama niko nyumbani kwa kuwa napata huduma kwa wakati na huduma stahiki. Ushauri wangu kwa kina mama na vijana, kuwa waaminifu, kuwa waadilifu katika mikopo. Maana NMB pia ina wataalamu mbalimbali wanaweza kukuelimisha wewe juu ya mkopo unaohitaji. Kwa level yako ya biashara yako uchukue mkopo kiasi gani. Mimi kama mwanamke nimethubutu na nimeweza na NMB.
NMB Bank, karibu yako.